Swahaba mmoja alimsikia jirani yake akiwa anaswali qiyamu layli. Kila anapomaliza Suratul Fatiha anamsikia anasoma kul huwallahu ahad, anarukuu. Kila rakaa anamsikia mwenzake anasoma kul huwallahu ahad. Kulipokucha, kulipofika asubuhi, huyu sahaba alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulallah, jirani yangu fulani nimemsikia anaswali qiyamu laili, lakini kila anaposoma Qur'an baada ya surati al-Fatiha anasoma suratul Ikhlas. Yani kama kwamba yule sahaba anaiona hii sura ni ndogo sana, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Madha qala lahu Rasulullah, alimwambia nini Mtume wa Allah? Alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hii suratul Ikhlas ambayo alikuwa akiisoma huyo sahaba, usawa wake ni thuluthi ya Qur'an, thuluthi ya Qur'an. Leo ukiswali tarawehe hapa, zile rakaa zako 8 haufiki thuluth, robo ya Qur'an, wala haufiki, sio robo juzuu, thuluth ya Qur'an hufiki. Sasa yeye alikuja akitarajia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ataanza labda yule sahaba kumuita, kwa nini unafanya hivi, mbona unasoma sura fupi? Hapana, alimwambia innaha la ta'dilu thuluthal Qur'an. Hiyo Suratul Ikhlas ambayo anayoisoma huyo sahaba uliyomsikia, usawa wake ni thuluthi nzima ya Qur'an. Na hiyo ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7374.